Hamisa, kwa sababu tayari tushashare naye mambo mazuri, yeye atajitambulisha then ataendelea kwa upande wa Prima tutafanyaje kazi mwaka 2023 2024, then mimi nitakuja kuendelea baadaye. Karibu sana balozi wetu.
Shukrani. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru. Mmekuwa na mimi tangia mwanzo wa safari yangu mpaka leo hii. Nawashukuru sana kwa kila ninapokuwa na jambo mnajitokeza kwa wingi. Mungu awabariki. And huu ni mwaka mwingine tena nimepata bahati ya kufanya kazi na Prima Afro. Kama mnavyojua, nimefanya kazi na Prima Afro kwa miaka 5 na sasa hivi tunaingia mwaka wa 6. Na it's obviously kwamba ninafanya kazi nzuri sana, ndio maana mpaka leo hii hapa na bado naendelea na kampuni ya Prima. Na kama mnavyofahamu, Prima Afro ni kampuni kubwa sana ya nywele nchini Tanzania, na Mungu amesaidia sana kwamba sasa hivi tumeweza kutanua soko letu la kuuza nywele katika nchi mbalimbali hapa barani Afrika, nikiongelea Uganda, Rwanda, what is it? Kenya, Zambia and South Africa, bila kusahau Burundi. So hilo ni jambo zuri sana. Na pia naweza nikasema kwamba wakati wanataka tufanye press ama wanataka kunitambulisha mimi kama balozi kwa mwaka mwingine tena, nilisema tusifanye hivi hivi, tufanye pia tujaribu kukamilisha baadhi ya ndoto za wanawake ama wasichana ambao wamejikita katika biashara hii hapa ya nywele, hususan katika upande wa saluni. Na kwa hiyo kuna taarifa nzuri sana kwa wajasiriamali wa saluni kwa mwaka huu ni kwamba Prima Afro tunatoa mitaji kwa wafanyabiashara wa saluni 6. Kwa sababu sisi biashara yetu ili iweze kufika katika vichwa vya wadada inabidi tuanzie katika saluni. Kwa hiyo tumeona kwamba wafanyabiashara hawa wa saluni wanasaidia sana kazi yetu kwenda vizuri na wanawapendezesha wanawake huko majumbani na kama kina sisi, mfano hai nipo hapa. Kwa hiyo tutatangaza jinsi ya watashiriki vipi katika social media platform zetu, lakini tunatoa mtaji kuanzia shilingi za Kitanzania milioni 1 kuendelea. Na hatutoa tu pesa, tutatoa pia vifaa baadhi ya saluni na tutaendelea kushikana mikono na washindi hao tutakuwa nao bega kwa bega. Na jambo lingine, kama nilivyoongelea, tunazidi kupanua masoko yetu katika nchi nyingine za Afrika. Kama nilivyosema hapo awali, kuna Uganda, Kenya, Malawi, DRC Congo, Rwanda, Burundi, South Africa na Ufaransa. Na hata juzi nilipokuwa nchini Uganda, niliweza kutembelea moja ya maduka yetu pale ya nywele, na kusema kweli Prima inafanya vizuri sana Uganda. Na pia tutakuwa tuna tour ya masaluni pamoja na maduka ya uuzaji nywele, kwa sababu tukisema masaluni bado kuna hawa mawakala wetu ambao wanafanya kazi nzuri sana ya kuuza nywele zetu huku masokoni. Na mara nyingi huwa natembelea kama Kariakoo na sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo na tutaendelea kudumisha kuzidi kufanya kuleta bidhaa nzuri masokoni. Kama jambo lingine pia ni mtaji ambao tayari nishaongelea hapo awali, na sasa hivi tumeungana na baadhi ya masaluni. Hii ni tofauti na wale ambao tutakuja kuwapa mitaji baadaye. Kuna kitu kinaitwa saloon influencers. Tumejaribu kuchagua baadhi ya masaluni hapa nchini na tumeweza kufanikiwa kuchagua ambao tuna uhakika nao kabisa kwamba ni wanafanya kazi vizuri, na hivi karibuni tutaweza kupost katika social media zetu ili watu waweze kuona ni wakina nani. Lakini hawa ni watu ambao pia tutakuwa tunaendelea kushirikiana nao kudumisha huduma zetu na kuhakikisha kwamba nywele zetu, bidhaa zetu zinafikia wananchi kwa uharaka zaidi na wepesi. Na pia tutakuwa tuna university tour. University tour hizi sana sana tunataka kudeal na wanachuo, kuwapa elimu kidogo kuhusiana na bidhaa zetu ambazo tunauza, kutoa baadhi ya zawadi kwa wanachuo, na kama kuna mwanachuo huko ambaye anakuwa ana ndoto za kufanya ujasiriamali pia, huu ndio ni njia nyepesi kabisa ya kutufikia sisi na kuona jinsi gani tutasaidia nao. Nadhani details tutazitoa pia baadaye tukishaanza, lakini jambo ambalo tuko nalo katika kuanzia mwaka huu na kuendelea.
Na kwa wale ambao watashinda mtaji, ambao watakuwa sita, hawa tutawatangaza tarehe 14 panapo majaliwa, ambapo tutafanya semina yetu kubwa hapa jijini Dar es Salaam, kwa sababu tumeshafanya semina nyingine mikoani ambapo tumefanya Arusha, Mwanza pamoja na Mbeya, na sasa hivi ni zamu ya Dar es Salaam ambapo tutafanya tarehe 14, na more details tutatoa katika social media zetu. Asanteni.
Okay, nashukuru.
Karibuni.
Okay, naomba niulize. Hongera Hamisa, kuaminiwa na kampuni kwa zaidi ya miaka 5 ni jambo kubwa sana.
Asante sana.
Wengi tunaona miaka 6, wengi tunaona wanafanya tu mwaka mmoja, miezi wakapotea.
Sita. Yeah.
Wewe miaka 6, hongera. Labda ushare na wale ambao wako nyumbani na wataenda kutazama hizi video, unajivunia nini kwa miaka hiyo 6 ambacho unaona umekibadilisha kwenye kampuni hii ambacho kinaendelea kuwaaminisha watu kuendelea kufanya kazi na wewe? Hilo moja, nitarudi na la pili.
Okay. Asante sana Vido kwa swali. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua ni kwa neema zake tu ndio maana nazidi kupata madini na naendelea kupiga hatua katika maisha. Mimi naamini katika kazi na katika kitu ambacho mimi nakifanya. Sijawahi kupata kazi kwenye kampuni yoyote ambayo nikawahi kupata malalamiko, na hilo ni jambo ambalo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi nathamini sana mtu akitoa ama kampuni ikitoa pesa yake, kwa sababu ikinikabidhi mimi kazi inamaanisha inaniamini, na sio kila kampuni ama mtu yoyote anapenda kupoteza pesa. Understand? Kwa hiyo mimi huwa nafanya kitu ambacho kampuni imeniamini ama imepata imani na mimi kwenye utekelezaji. Kwa hiyo huwa natekeleza majukumu yangu, saa ingine nafanya hata zaidi inavyotakiwa, na hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na mchango wangu kwenye Prima nadhani ni mkubwa sana, sio hata jambo la mimi kuongelea, kwa sababu ni jambo ambalo hata mtaani ukiuliza unaweza ukapata majibu. Nafanya kazi nzuri sana, nimesaidia products kujulikana, nimesaidia brand kufahamika zaidi, na nimesaidia brand ya Prima Afro kutumika kwa wanawake zaidi na kupendwa zaidi. Naweza nikasema hata kwenye upande wa nywele basi, yani Prima Afro inaongoza huko mtaani na inafanya vizuri sana. Yeah.
Nice, hongera. Hiyo umeizungumza kwa kile ulichomfanyia Prima. Je, Prima imekufanyia nini wewe kuconvince Prima kukushawishi kuendelea kufanya nao kazi?
Prima.
Maana tunaona kwa mafanikio kila nchi hadi una range sasa hivi na nini. Ni sehemu ya Prima, ni Prima ama
Imenisaidia vitu vingi sana. Kwanza kabisa nikiwa kama mwanamke, kama mama, imenisaidia kwa sababu ya hela. Mkwanja ni mzuri sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapofanya kazi, tunapokea mshahara, tunaweza kutekeleza baadhi ya mambo yetu huku na kukidhi mahitaji, basi inakuwa haina budi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yes. Kwa hiyo Prima ina mchango mkubwa sana katika maisha yangu.
nice.
Yes.
Nimekuuliza hilo kwa sababu wengine ulipopost umenunua range wakawa wanashangaa huyu anatoa wapi hela au kahongo ama nini ama nini.
Yaani mtu akiuliza mimi natoa wapi pesa, labda huenda akawa ni kipofu. Kwa sababu kila mtu ambaye ana macho anaona safari yangu yote ya upambanaji. Kwa ikifika sasa hivi stage kwamba mtu anauliza kwa anatoa wapi pesa, it's very surprisingly even to me, 'cause juhudi zangu zinaonekana na nini hivyo, and hazijaanza kuonekana leo, zimeanza kuonekana muda mrefu sana. Kwa hiyo labda tu mwenyewe awe na sababu zake nyingine, lakini sio kama haoni, na imani kwamba anaona. Yes.
Tuna makampuni mangapi sasa hivi tukiunganisha nyinyi na Prima?
Mengi sana. Mengine yanakuja.
Actually, labda niongezee kidogo kidogo tumalize utata. Huyu ndo influencer namba 1 East Africa na kati kwenye ranks kwa upande wa wanawake.
Wanawake, msikize mimi najaribu.
Kwa hiyo mafanikio yake unaweza ukayarank kuanzia hapo. Unajua mafanikio ya influencer wote yanatokana na engagement anazopata. Unaona makampuni yanaona results.
Yes.
Hawezi kucheat kwenye haya mambo.
Kwa
Very true.
Yeah.
tusaidie na maana na kampuni zaidi ya ngapi ambazo
Sasa hivi tuna makampuni zaidi ya 7 ambayo tunafanya nao kazi,
Nyingi sana. Yeah.
na yote yanalipa vizuri kama Prima?
yes, kuanzia mwaka kabisa ndo alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Prima amesema huyu sasa hivi ni mwanafamilia, sio tena balozi. Hii inamaanisha kwamba Hamisa ana mkataba wa kudumu, kwa maana kwamba tusitegemee kabisa Prima watakuwa na balozi mwingine zaidi ya Hamisa.
Hey, ngoja unakuta ya kosa.
Okay, ama nashukuru kwa swali lako. Kwa mtoto miaka 6 Miaka mingi sana, si ndio? Na kwa balozi au mtu ambaye ana title kubwa Tanzania kama Hamisa, miaka 6 na kampuni ni kubwa mno. Mi nadhani hiyo ni bondi ya kutosha ya kusema kwamba ni mwanafamilia. Iwe kwamba tuna mikataba huko mbeleni isiwepo, lakini Hamisa amekuwa safari ya Prima kuweza kufikia kila mwanadada. Ni ndoto ya kila mwanadada kuwa kama Hamisa. Kwa kupitia Hamisa, ndoto hizi nadhani miaka 6 na miaka mingine mingi ambayo ataendelea kuangalia miaka ya nyuma ambayo tumefanya, wataendelea kutamani kuwa kama Hamisa. Kwa hiyo tayari image ya Hamisa na image ya Prima imeweza kuwafanya kina dada katika jamii kuweza kutamani kuendelea kuwa kama Hamisa na kufanya kazi na kampuni nzuri za nywele haswa Prima kwa hapa Tanzania.
Kwa hiyo tusitegemee balozi mwingine zaidi ya Hamisa, si ndio?
Haijatokea.
Na haitakuja kutokea.
Haijatokea. Kwa hiyo tutegemee Hamisa ndo balozi namba 1 na ndo balozi wa mwisho ambaye sisi tunaweza tukawa naye.
That's problem.
Hilo swali nimelipenda. Kumbe mpunga unaendelea.
Wengine
Mwingine?
Naitwa Pastor.
Okay.
Mimi nauliza swali hili kwamba amesema kwamba anatoa mitaji kwa wanachuo na kwa watu wengine kwenye kazi kama hizo za saluni. Vyovyote ni vipi ambavyo mtu anaweza akapata mtaji akapata mkopo ili akaweza kufanya biashara kama hiyo?
Asante. Nadhani Hamisa alielezea vizuri akasema kwa vile ni miaka yake 6 angependelea kuwapa mitaji watu 6 na mtaji hiyo itakuwa ni zaidi ya milioni. Ni masaluni ambayo tunaongelea, si wanachuo. Wanachuo tutawapa fursa. Kwa mfano tumesema Hamisa atapenda kukutana na wanachuo waweze kuwa inspire, waweze kuwa kama yeye. Wanaweza wakaja wakajifunza jinsi biashara ya Prima inavyofanya. Kuna wanafunzi wengi wana vipaji wengi, wengine wanafanya makeup, wengine wanafanya saluni. Kwa hiyo kwa upande wa saluni sisi tumeonelea kwamba tumgrant Hamisa ile wish yake ya kuwapa watu 6 mitaji. Mitaji hiyo yawezekana sasa hivi tumeanza na milioni 1 na zaidi, lakini miaka 7 who knows, tunaweza tukawa tunatoa zaidi. Na ndio maana tumesema hatujaishia kwenye saluni ndogo ambazo tunachikia. Tunachukua nazo saluni kubwa kupitia Hamisa aweze kufanya nazo kazi, aweze kushawishi ndogo ziwe kubwa. Kwa ingo zote sisi tumegrant Hamisa aweze kufanya kazi na kila mmoja anaweze kuwasaidia wale ambao wana uhitaji kufikia ndoto zao. Ndio maana ya 6 year anniversary na Hamisa. Nadhani nimejibu. Shukrani. Mwingine jamani?
yeah, kwa maswali mengine tutafanya kwa hapo nje nadhani baada ya press. Kama kuna na swali la mwisho hapo tunaweza kumaliza.
Ambalo linahusiana na Prima Afro.
Yes.
Tumpendelee mdada. Naona mdada hajaongea.